Sifa za Allah tunazithibitisha kama alivyojithibitishia mwenyewe ndani ya Qur'an. Kwa hiyo kila kilichothibiti katika Qur'an kuhusu sifa za Allah, nasi pia tunakithibitisha kama kilivyokuja bila kaif. Lakini hatutafutii kaifia. Tukisema Allah anazungumza, usitengeneze swali la pili, anazungumzaje? Hatujui anazungumzaje. Tukisema Allah anaona, tunaamini anaona kwa sababu Qur'ani imesema hivyo. Wa kana Allahu samian basira, anaona, anasikia. Tunasema anasikia. Anasikiaje? Hakutuambia. Ukiwa kwenye msingi huo upati tabu. Lakini akili yako ikikwambia anasikia, kwa hiyo ukaanza kutengeneza taswira, labda masikio yake yako kwenye kichwa, labda sijui macho, hii sasa wewe unatengeneza kitu kingine ambacho huo ni ujinga. Kwa nini? Kwa sababu Allah Jalla wa Ala laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hafanani na chochote. Sasa unapotengeneza taswira hiyo ya kitu gani? Na yeye amesema hafanani na chochote. Fala tadribu lillahi al-amthal, msimpigie Allah mifano. Kwa hiyo sisi tunathibitisha sifa kwa kuwa mwenyewe ndani ya maneno yake matukufu Qur'ani kazithibitisha. Numirruha kama jaat bila kaifa, tunazipokea na kuzipitisha kama zilivyokuja bila kuuliza kaifa, hau ikoje, hatujui. Na hivi ndivyo alivyoamini masahaba, ndivyo alivyowafundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndivyo alivyopokea tabi'un, na ikathibitika kwamba hii ndiyo akida sahihi ya Kiislamu. Kwa hiyo akida hii watu wakarithishana vizazi baada ya vizazi ila qiyami saa. Lakini yakatokea mapote sasa, yakaanza kumeguka meguka, wakatanguliza akili kuliko dalili, wakapotea. Ndio tunasema kwenye masala ya akida dalili itangulie, sio akili.